Habari za kuongezeka kwa bei za mafuta zimepokelewa kwa mshtuko na baadhi ya Wakenya, haswa walio kwenye biashara ya uchukuzi wa umma. Wafanyabiashara wa matatu, bodaboda na pia teksi wameonyesha hamaki zao hadharani, huku wakisema bei hiyo itaathiri mapato yao ya kila siku. John ni dereva wa matatu jijini Nairobi na hofu ya kuongezeka kwa mafuta inadhihirika wazi.
Kama mimi sasa mwenyewe inani affect 700, 800 hapo. Juu kaa gari ilikuwa inakunywa 30 liters, hizo ni 4,000. Kwa hizo 30 liters ukipiga times 24 inakuja 750. So itakuwa imeongeza 720 juu. Unaona? So kaa ile gari ilikuwa target yake, total collection yake ilikuwa tuseme kwa squad 5 ikuwe na total collection ya 8,000, kwangu mimi inaniumiza. Unaona? Juu ya mshahara na nini. Juu ile pesa ukitoa hiyo 4,000, 8,000, utoe mafuta, itakuja 8,000, ukitoa 4,000 inakuja na baki 4,000, si ndio? 4,000 hebu wekea gari pesa yake 25, inabaki 15. So 15 ndio car wash na parking na mlipe mishahara, unaona? So mafuta iko juu yani.
Tumekutana na Harrison Maina ambaye ni utingo, naye anahofia biashara na mapato yake ya kila siku ambayo huenda yakaishia kwenye mafuta.
Tu hiyo mafuta tu ile folaiziwe tu kiasi tu tujue, hey, afadhali mahali hata ilikuwa juu tulikuwa tumezoea hapo, tulikuwa tunang'ang'ana at least. Tulikuwa tunajua tunakunywaga hivi. Saa hii leo sasa hata tunaogopa juu kama unajua mlikuwa mnapata msahara ya 600, ujue leo inakunywa juu na dhao. Kwa hivyo leo utaenda na 200 kwa nyumba. Kipiga hesabu ya leo na ikifanyika hiyo na bado haujakuruwa na polisi juu unajua makarao bado hawajatoka kwa barabara, hawataki kujua kama mafuta iko juu. Sasa bado tuko tuna hali ngumu leo tu, acha tuseme hivyo. Tukigoja tu jioni tuone vyenye zitakunywa. Sasa tujue sasa kutoka kesho ama hizo magari sasa tutafuta kazi zingine ama sasa tutafanya aje juu. Huwezi amka upati pesa. Na sasa tukae na vyenye kutakuwa sasa. Hii serikali vyenye itatupanga sasa.
Hofu ya wanamatatu ni sawia na ya wanabodaboda wanaofanya biashara zao katikati mwa jiji la Nairobi. Moses Wepukhulu ni mwanabodaboda ambaye ongezeko la mafuta linamkosesha usingizi.
Haswa sisi wanabodaboda tunaumia. Ile wanaamuka tu asubuhi wanakuambia mafuta imepanda, which is wrong. Kwa sababu sisi pia kuambia wateja wetu mafuta imepanda waongeze bei inakuwa ngumu. Sasa ningeomba serikali ingekuwa mzuri, wangekuwa wanatuambia venye maneno inakuwa, kama wanataka kuongeza mafuta, mimi pia sisi tujue venye tunaweza kuongea na client wetu. Juu sasa tukiambia client wetu waongeze kama ni 50, kama unaendanga hapa hili na so mbili. Sasa ukiombea customer aongeze chwani, anaona ni ngumu.
Katika kaunti ya Embu kilio ni kile kile, wanaoshiriki uchukuzi wa umma wakiiomba serikali kulegeza kamba na kupunguza bei ya mafuta ambayo inaendelea kuwa kabako.
Hiyo gari ili itoke hapa na iende mpaka Chiakariga na Irundi itakunywa mafuta ya 1800. Kwa hivyo kupia utadeduct pesa za conductor kwa ile pesa. Aya, unaweza pata panja kwa barabara, hiyo mguu lazima itengenezwe. Kuna miscellaneous kama vile tunalipia kajo. Ukienda kupiga hiyo hesabu yote unapata mwenyewe apaki na kitu, pesa imeishia yote kwa mafuta. Kwa hivyo sisi ombi letu ni kwa serikali kuu ianguze bei ya mafuta.
Saa hii mafuta imepanda sana, hata customer ukimpandisia bei anasema hana kitu, ni afadhali aende miguu. Sasa tunashindwa tutafanya namna gani?
Ile ulikuwa unaweka nduthi mafuta ya 200, 300, sasa utabidi uweke 500. Tunaona bei inaenda ikipanda.
Mugo Mate ambaye ni mwenyekiti wa ukumbi wa wanabiashara anawasia kwa serikali.
Kile tunaweza uliza serikali wakati huu ni kama hawana uwezo wa kucushion bei ya mafuta taa, mafuta ya gari, vitu vyote vya petroleum, basi weko na uwezo wa kuacha ku target projects zile kubwa. Wao wanaenda kujenga reli huko, mara umesikia barabara zingine zimeanzishwa. This time is upon the government kuchukua mwelekeo mpya ambao mwanzo ni wa kufikiria the basic needs.
Mbunge wa Kandara Alice Wahome kwa upande wake ametetea hatua ya ongezeko la mafuta na kusema serikali ingali changa na inaangazia soko la mafuta ili kutafuta mbinu ya kupunguza bei hizo.
Ninajua ripoti kamili ile rais wetu alipata juu ya bei ya mafuta haingemwezesha kurudisha bei chini, lakini nafikiri hii kwa sababu ni kwa muda mchache, tukubali ya kwamba tutengeneze pesa haraka, ndio hii mambo yote alainishe vizuri, bei ya mafuta iwe ni ile bei tunaweza kununua na kuuzia watu tukiwa tunajua wanaweza kuinunua. Mwananchi wa kawaida anajua serikali William Ruto amechukua siku mbili iliyopita, tarehe 13. Leo ni tarehe 15. Hatungeweza kumwambia sasa aendelee na ile mipangilio ilikuwa ya subsidy, kwa sababu hata wenye kumanage waziri wa energy na principal secretary wa energy, ile ripoti wamempatia inaonyesha ya kwamba hawezi kuendelea na ile bei ambaye ilikuwa. Kwa hivyo hii ni kwa muda mchache, tuambie Wakenya wasikufe moyo, wazidi kuweka bidii kwa kazi na tugojee serikali itengeneze pesa kiasi ile itawezesha sisi kuleta bei nafuu.
Ni hali ambayo pia inawaathiri ambao wanahusika kwenye familia mbalimbali humo nchini na ambao wengi wanategemea mafuta taa katika upishi na pia kutafuta mwanga majumbani mwao. Ongezeko la bei ya mafuta humu nchini limewapa madereva na wale ambao wanahusika katika biashara ya uchukuzi hali ya hatihati, na haya yote yanafuatia ongezeko ambalo linaonekana kuathiri uchukuzi humu nchini. Na sasa inaonekana wazi kuwa gharama yote ambayo itawakumba Wakenya itakuwa ikiwapotosha kimfuko au kipenda kimapato, maanake wengi wanahusika moja kwa moja na uchukuzi wa umma. Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Kaindo Stefano.